Kwa hiyo mama, mtoto hawezi kumzaa mama, mtoto hawezi kumzaa baba, baba lazima amzae mtoto. Sasa hatuwezi tukaanza na tume huru ya uchaguzi kwa kisingizio kwamba ile tume huru ya uchaguzi tuende kwenye uchaguzi tukiwa na hiyo tume huru ya uchaguzi, alafu hiyo tume ya uchaguzi itasimamia maoni ya wananchi kwenye katiba mpya. Hapana, niliwahi kusema pale nyuma, akasema huu ni wenda wazimu. Ni wenda wazimu kwa sababu baba hawezi kumzaa mtoto, mtoto anamzaa baba. Sasa tunasema hivi, katiba ndiyo dubwana kubwa la kuongoza taifa. Leo tuna tume ya uchaguzi. Katiba inahitaji tume ya uchaguzi. Lakini ukiangalia muundo, unajua matatizo ya tume ya uchaguzi sasa hivi tulionayo ni matatizo kama mawili makubwa. Tume ya uchaguzi muundo wake una matatizo makubwa sana. Muundo wa tume ya uchaguzi. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili kubwa, nani anaiteua ile tume ya uchaguzi? Mteuzi wa ile tume ya uchaguzi anaiteua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambao mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni serikali, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukitaka kufanya unanili check and balance hakuna, kwa sababu tume inateuliwa na mtu ambaye anakuwa affiliated moja kwa moja nini na nani, maamuzi yake yani hayawezi kufanyaje, tume haiwezi, wewe huwezi mimi nikakuteua. Tuliwahi kusikia nyuma kule Rais Magufuli anasema mimi nikuteue uwe dedi ukule uwe mkurugenzi, gari la kwangu mafuta nikupa, afu utangaze kuwa mpinzani, utangaze mpinzani kuwa ameshinda uchaguzi. Haya ndio yaliyotokea. Sasa tendo cha kwamba wabunge walioko wengi bungeni sio ni wako kinyume na matakwa ya wananchi wengi. Ni kweli wabunge walioenda wengi bungeni walikuwa wababe, na tunaweza tukaangalia sasa hivi bunge linavyoendeshwa, tunavyoviona bunge ambalo likasimamia maslahi ya umma, badala ya bunge kusimamia maslahi ya umma linasimamia maslahi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Chama cha Mapinduzi na serikali hawa ni sehemu ya umma tu, lakini umma ulioko serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali wanaweza wakawa ni kama Watanzania milioni 15, si ndivyo? Kuna zaidi ya Watanzania wengine 40, milioni 40 ambao hawanandia wako kwenye nini kule. Kwa hiyo bunge linasimamia maslahi ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Sasa kusema tuanze na katiba, tuanze na tume huru ya uchaguzi, ni wenda wazimu. Sio wenda wazimu tu, ila ni juhudi za kukwamisha mabadiliko ya nguvu ya kudai katiba mpya. Tumesema kutoka kutaka kuungana hapa. Hivi imagine tunaunganaje kwenye mambo kama haya? Sisi unakuta upinzani labda Chadema, NCCR Mageuzi, na labda na TLP, labda na vyama vingine UMD na ADC labda. Wanasema sisi tunataka katiba mpya. Anatokea mtu mwingine, chama kingine kama UDP, DP wanasema sisi tunataka ACT, wanasema sisi tunataka tume huru ya uchaguzi. Badala ya kuunganisha ile nguvu ya pamoja, tukakubaliana kwamba tudai katiba mpya ambao ndo component kabisa, kwamba tudai katiba mpya ili baadaye sasa tunapodai katiba mpya, mifumo ya katiba mpya, mifumo ya tume huru ya uchaguzi itatengenezwa na katiba mpya. Tutaangalia namna gani katiba itasema kwamba tume huru itaitaja katiba itaitaja tume huru ya uchaguzi au ya nani mingine kama ilivyokuwa kwa Kenya. Lakini ukisema tuanze na tume huru ya uchaguzi sasa hivi, alafu hizi ni law za madaraka, ni law za kusaka madaraka, kwamba sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili mwaka 2025 tupate wabunge, tukishapata wabunge tupate ruzuku, tukishapata ruzuku tuendelee kula tu, wakati mambo mengine yanafanyaje yanakwama. Kwa hiyo sisi ni NCCR Mageuzi na kama jumuiya ya vijana wa Mageuzi ambao tunakishauri chama na tumekishauri hivyo chama kwamba hatuwezi kwenda hivi hivi, lazima tuwe kwanza na mfumo wa pamoja wa kudai mabadiliko ya katiba mpya kama ambavyo ni mwasisi wa nini wa chama. Umeniuliza kwamba je, kwamba kuna wengine wanasema hatutashiriki uchaguzi 2025 kama katiba mpya ipo. Mimi nasema tusiwaze mbali sana hivi. Leo na tumesema mara nyingi, leo tuanze kudai katiba mpya. Kabla ya 2025 tuwe na katiba mpya. Ama tufanye reconciliation kama taifa, tuwe pamoja, tuangalie mazuri kule kwenye rasimu ya ndugu Warioba na katiba pendekezo ya yule ya bunge la katiba la bunge la katiba.
Tuangalie namna gani tunaweza tukaendesha nchi yetu. Tuache kuvutana vutana, tuache kutupiana mipira, tuache kukwamishana kwamishana, tuache maslahi binafsi, tuache kutumikia matumbo yetu. Tuangalie namna gani tunaweza, generation yoyote, kiongozi yeyote lazima afikirie the next generation. Sasa kama tuna viongozi ambao hawawezi kufikiri the next generation, wanafikiri kuhusu uchaguzi, wanafikiri kuhusu maslahi yao binafsi, wanafikiri kuhusu biashara zao. No, tunafikiri kuhusu kizazi kinachofuata. Lakini viongozi wengi sasa hawafanyi hivyo. Leo hii wanachokifanya, wanafanya kukwamishana, kuvutana vutana, mambo ambayo tungeungana. Mfano leo useme vyama vinne vyenye nguvu Tanzania. Niseme tu hivyo, niwe tu hivyo kwamba niseme mfano vyama vitano vyenye nguvu Tanzania, kwa maana ya NCCR Mageuzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha Wazalendo kwa maana ACT Wazalendo na Chama cha Wananchi CUF. Tuungane kudai katiba mpya, tuungane tu kwa pamoja, tuwe na mkono wa pamoja, tuwe na malizano ya pamoja kama upinzani, tudai, tuwashawishi wananchi, tukae na wananchi, tuwe na movement za kutosha, tudai katiba mpya. Unafikiri hatuwezi tukakubali? CCM inaweza, CCM watakaa tu kwa nguvu kwamba lazima watakaa tutake katiba mpya kwa pamoja, lakini hawa wawili wanadai katiba mpya, hawa watatu wanadai tume huru ya uchaguzi. We cannot go anywhere. We cannot go anywhere. Lazima kwa pamoja tukubaliane, tuwe na common interest kwa ajili ya kudai mabadiliko ya katiba mpya. Haya mengine ya tume huru ya uchaguzi ni kukwamishana tu na ni maslahi binafsi ya wanasiasa ambao wanatamani kuwa kupata wabunge na madiwani ili kesho kesho kutwa wapate ruzuku. Hilo.
Okay. Mama anaupiga mwingi, tunasema hivyo, ndo kauli ambayo iko mtaani. Labda wengi walikuwa na mategemeo makubwa sana kipindi Rais Samia anachukua hatamu, anachukua kijiti kutoka kwa marehemu hayati JPM, na alipata sifa nyingi, hata wapinzani pia mlimpa sifa, lakini mkapeana zile tahadhari za kusema tusimsifie sana mama, tusubiri tuone atafanya nini.
Naam. Yeah.
Lakini wengi sasa wanarudi nyuma, wanaanza kulinganisha utawala wa Rais Samia na utawala uliopita. Labda nyinyi kama NCCR Mageuzi, mnaonaje utawala huu ambao uko sasa na utawala uliopita kidemokrasia, kiuchumi na mwelekeo mzima, labda tunaelekea wapi? Ni sahihi tunakoelekea au ni bora ule mwelekeo ambao tulikuwa tunaupitia?
Moja mambo ya msingi sana, mimi nilikuwa nimeshatangulia kusema kwamba sipendi kutumia kumuita mama. Ni sawa ni mama, lakini sipendelei sana kumuita mama. Napendelea tumuite Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mam wanasema anaupiga mwingi. Hizi ni ngonjera za watu ambao unajua tabia ya kusifu na kuabudu imeibuka kipindi cha awamu ya tano. Kipindi cha Jakaya hatukuwa na hizi tabia za kusifu na kuabudu, hatukuwa na hizi tabia. Sasa kibaya, baada ya Rais Magufuli kuondoka, hizi tabia za kusifu na kuabudu zimeendelea na zinaongozwa kabisa na Watanzania ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, wale sasa UVCCM na wengine wale ambao wanajua nitanufaika na hii ndio maana tunasema katiba mpya, kwamba tunakuwa na uongozi ambao unaamua tuna favor. Tunakuwa na uongozi ambao unaamua familia ya Clinton ndio inaongoza taifa, ndio watatoka viongozi, ndio watatoka mawaziri, ndio watatoka wakuu wa mikoa. Hii ni tatizo. Sasa jambo ambalo kidemokrasia, kwa kwanza tukubaliane hapa Tanzania, tangu mfumo wa vyama vingi urudi Tanzania, hatujawahi kuwa na demokrasia ya kweli. Tukubaliane, si wakati wa Mwinyi, si wakati wa Mkapa, si wakati wa Kikwete, tulishuhudia madhira makubwa. Wananchi wengi, raia wengi walikufa kwenye uchaguzi. Watu wengi walipoteza viungo vyao kwenye uchaguzi. Uchaguzi uliendeshwa kwa giriba kubwa kubwa, kwa wivu na tume ile ile chafu ya uchaguzi ambayo tumekuwa tunakuwa naye tangu miaka ile ambayo tunarejesha vyama. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na uchaguzi huru. Hatujawahi kuwa na uchaguzi huru na hatujawahi kuwa na uchaguzi wenye demokrasia. Sasa pale ambapo watawala wanaamua sasa fulani tuamue this time tuachie majimbo kadhaa tunandi. Lakini kusema kwamba wana fight, watu wamefight kwa ajili ya kunandi demokrasia hakijawahi. Sasa wakati wa Rais Magufuli na wakati wa Rais Samia, vipi kuhusu demokrasia?
Demokrasia ni neno pana kweli na ina muktadha wake katika kila maeneo ya nchi. Inategemea tu na mazingira ya eneo. Mfano ukiangalia sisi Tanzania na demokrasia ya Kenya, vitu viwili tofauti. Ukiangalia pia na malezi ya Watanzania na Wakenya, vile vitu vile. Ukiangalia South Africa kule, ukiangalia kule Nigeria, ukiangalia sisi hapa East Africa tunaweza tukafanana na watu wa Uganda kiasi kidogo, kwa sababu ni watu ambao hatunanilii sana, tunategemea kila kitu kije na tusikie na tufanyeje. Kwa hiyo kwenye masuala ya demokrasia bado kuna matatizo makubwa, na sitaki kusema kwamba tuna demokrasia ya hali ya juu au tuna demokrasia ya chini au tuna demokrasia ya kati. Ni muktadha wa kwetu, lakini sasa tunachokiangalia, tunaweza kukiangalia, tunaangalia namna gani mambo yetu ya ndani yanavyofanyaje, yanavyoendeshwa. Uchaguzi wetu unaendeshwaje? Uchaguzi kwanza, uchaguzi kwenye vyama vya siasa vyenyewe ukoje kule kwenye vyama vya siasa vyenyewe. Twende kwenye uchaguzi wa jumla kama taifa ukoje? Twende kwenye masuala ya freedom of press yakoje? Twende kwenye masuala ya movement za yakoje? Kwa hiyo tunaweza tukaangalia, ndio tunasema kwamba lazima tuwe na utaratibu wa sisi wenyewe, tunakubaliana kwamba tunaongozana kwa namna hii. Tunakubaliana kwamba tunaongozana kiliberali, tunaongozana kikomunisti, tunaongozana kisoshalisti, tunaongozana kikapitalisti. Tunakubaliana kwamba namna gani tunafanya, na huu ndio utaratibu wetu. Shida hatuna huo utaratibu. Kila mtu akija anakuja na la kwake. Huyu atasema kuanzia leo vyombo vya habari vyote hamna chini mna huyu akija anasema sasa hivi jamani vyombo vya habari vyote virudi, tufungulie magazeti. Akija mwingine kesho anasema mimi siwataki hawa, siwataki B24, siwataki MTV, siwataki kabisa, wafunge na nili. Huyu akija sema tutapunguza kodi kwenye watu wanaofanya biashara online, kwenye masuala ya TV online na radio online. Sasa huyu mwingine anasema sasa hatuna utaratibu. Sasa lazima tuwe na utaratibu ambao unafanyaje? Sasa serikali iliyoondoka na serikali iliyopo sasa hivi ni serikali moja tu. Kwa sababu gani? Tumebadili rais tu na tumechanganya changanya mawaziri nini. Tuna rais, tuna wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wale wale. Hakuna kilichobadilika. Na ndio maana matendo yale yale ni kwamba tu Rais Samia anafanya matendo kwa ngozi ya kondoo. Ajionyeshi, yani ajionyeshi kabisa kwamba mimi najionyesha. Basi aliyetoka alikuwa anaonyesha kabisa. Alikuwa anaonyesha kabisa kama ni wewe hapa anakushukuri, anakuna. Lakini huyu haonyeshi. Lakini hali ni ile ile. Masuala ya uchumi. Masuala ya uchumi tunaambia tunaenda. Masuala ya uchumi lazima yawalenge watu wa chini, lazima yalenge watu, lazima yalenge watu, mimi na wewe. Yaani wewe ukiwa na TV yako leo online, MTV, ukiwa na TV yako leo online, B24, lazima uone kwamba wewe baada ya miaka mitatu umeanzisha chombo chako cha habari online. Baada ya miaka mitatu umepiga hatua gani? Sio una miaka mitatu hiyo hiyo uko pale pale hujapiga hatua. Kama ulianza na kamera moja, baada ya miaka mitatu umenunua kamera tatu. Baada ya miaka mitatu una kamera mbili. Baada ya miaka mitatu umewaajiri watu watatu, wawili ambao wanafanya kazi. Hii ndio uchumi, ndio tunasema uchumi kukua. Uchumi wa kwako wewe mwenyewe mwenyewe, mtu mmoja mmoja ufanyeje kukua. Namna gani tunawawezesha vijana? Kuna vitu vingi vinaendelea. Uchumi wa pamoja kama taifa lazima tuongelee nanili nguvu leo. Leo biashara ziko nanili, leo nanili ziko juu. Gharama za maisha ni juu. Unafikiri vijana ambao sisi tumejiajiri, mmejiajiri kule nanili mitandaoni na maeneo gani, unaishije? Familia leo vijana wengi ambao wameoa, umri mchini, mtu wa chini, ukiongelea anakuambia mimi sasa hivi nataka kumrudisha mke wangu nyumbani. Unaje? Kaoa kwenye familia, alafu maisha yameshindikana, anataka kurudisha tena mke kwenye familia ile ile alikotoa. Yeye aendelee na nini? Kwa hiyo kuna tatizo kubwa bado kwenye masuala ya uchumi. Na niseme kwenye swala la uchumi, na nimetangulia kusema kwamba tunahitaji kujikomboa kiuchumi. Economy freedom kwa Waafrika sasa hivi ni muhimu kuliko wakati wote. Yaani hii inatakiwa kuwa struggle zaidi ya uhuru wa kisasa tuliopata. Uchumi, uhuru wa kiuchumi lazima iwe movement kubwa, kujikomboa kiuchumi kwanza. Kwa sababu hatuwezi kuendelea hivi. 60 years of independence. Tuna kila kitu kwenye taifa, lakini uchumi wetu bado ni wa kuchechemea chechemea. Ni uchumi wa unaenda taratibu taratibu. Tuna watu maskini zaidi sasa hivi Tanzania. Bado watu wengi, nenda vijijini kule maeneo mbalimbali, nenda kule mkoa wa Kagera, nenda kule mkoa wa Katavi, nenda kule Rukwa, nenda Kigoma, nenda Mtwara, everywhere in this country. Tuna watu maskini.
Sana bado tuna watu hawawezi kupata mlo wao kwa siku mara moja. Kuna watu wanakula mara moja, kuna siku watu wanakula zaidi ya mara moja kwa siku mbili. Kuna matatizo makubwa, masuala ya miundombinu kule. Haya rasilimali zetu, madini, maji, mito, kila lazima vitusaidie. Leo tunaona hela nyingi zinaelekezwa kule mikoani, si ndivyo, kwa ajili ya maendeleo. Lakini mara ngapi tunaona shule hii imeezeka kwa nyasi, shule ina udongo, shule ni matatizo. Sasa najiuliza, hawa walioko mikoani, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wawakilishi wote wa rais, hawayaoni haya mpaka kwenda kuimarisha ambayo yameshaimarika? Kwa hiyo kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo utaratibu uongozi uliopita wa Rais John Pombe Magufuli na rais aliyepo, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia, bado hakuna, ni utaratibu ule ule, ni kwamba tu tumebadilisha chupa tu, lakini ndani yani ni mvinyo ule ule tu, kwamba tumebadilisha chupa, mvinyo ule ule, hakuna jambo linalofanyaje linaweza kufanyaje.
Mvinyo ule ule.
Na mimi nilichelewa kumsifia Rais Samia. Nilichelewa kabisa kumsifia Rais Samia kwa sababu tumeona, ukifanya analysis, tumeona viongozi wengi kwenye siku 100 zile, kuna siku 100 zile viongozi wa Afrika wako wanapita kwa kasi sana pale.
Siku moja.
Hey, vurugu vurugu nyingi, mara hiki mara hiki mara hiki. Wakimaliza mwaka mmoja madarakani, wakimaliza miaka miwili madarakani, na wenyewe wanabweteka, wanakaa. Watanzania wanaendelea kuhangaika kwenye masuala ya uchumi, ya afya, nini. Oh, tunaangalia tumejenga afya na nini. Tuna taratibu kwamba kila kata inajenga, tujenge kituo kimoja cha afya kila kata. Mimi nafikiri watu wa mjini sio wale. Mfano mimi natokea West Lake kule nanili kule nanili kule nanili West Lake, kwa maana ya nini, kata ya Kamachumu, kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Sasa kata ya Kamachumu ni moja ya kata kubwa sana nanili. Sasa unaambie kama kata ya Kamachumu pale uweke kituo kimoja cha afya. Uweke kituo kimoja cha afya tu. Kata ambayo ina zaidi ya vijiji 100. Uweke kituo cha afya pale ambao ni kata scattered kweli. Iko kule iko kule. Uweke kijiji na uweke dispensary, uweke kituo cha afya moja. Unafikiri vijiji vingine kule ambao wako karibu watafanyeje? Unaona? Kwa hiyo kuna tatizo kubwa. Lazima tuwe na viongozi wenye maono. Wenye maono katika ukombozi wa watu kiuchumi, katika ukombozi wa watu kifikira. Haya tukiafikia tunaweza kufanya. Kwa hiyo uongozi wa Rais Magufuli na uongozi wa Rais Samia, there is no difference. There is no difference. We still in the same pool. Bado tunaongelea kwenye umaskini, bado machache tu ambao watafanikiwa. Ni kama tu wewe mwenyewe unajua ukioa wewe leo, ulivyokuwa unaishi bachelor na ulivyokuwa utakavyokuwa unaishi umeoa ni tofauti. Yaani kuna mabadiliko kiasi yatatokea tu kiasi kiasi. Sasa ndio tunachokiona kwamba kuna mabadiliko kadhaa yanatokea, lakini tunachokitaka kukiona sisi ni mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ni mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ni mabadiliko makubwa ya fikra za watu, mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanakuja kutumia rasilimali zetu sawa sawa, zile rasilimali ziwakomboe wa Tanzania. Na hii sasa Tanzania iliongoza nchi zingine kwenda kwenye ukombozi wa kisiasa huko kusini mwa Afrika. Na sasa hivi Tanzania ichukue lead basi kuongoza mataifa mengine Afrika katika harakati za kujikomboa kiuchumi na kifikira. Yaani baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, baada ya kuikomboa Afrika, the next target ilitakiwa kwamba Tanzania ndio iongoze tena mageuzi makubwa ya kiuchumi, mageuzi makubwa ya kifikira. Lakini huwezi kuangalia leo hatumo kabisa kwenye nchi zinazoendelea ambao unaona kwamba nimeona juzi takwimu zinasema kwamba moja ya nchi 10 barani Afrika, Tanzania ni ya 10, baadhi na nini, lakini bado tuna matatizo makubwa.
Zenye barabara bora.
Leo nilikuwa naangalia hapa, angalia miundombinu yetu kwanza. Nilikuwa nakagua moja ya barabara ambayo imejengwa juzi tu barabara ya Nelson Mandela Road kuanzia kwenda kule Kigamboni. Ni barabara ambayo leo imeshapasuka baada kama miaka 5 hivi 6. Barabara imeshapasuka, ina mawimbi na nini, ni matatizo makubwa kwa sasa. Kwa sababu gani? Hamna anayejali, hamna anayejali. Taifa linatumia fedha nyingi sana kuweka kwenye miundombinu, masuala ya kiuchumi yaende watu, lakini after 7 years, 5 years mambo yanabaki kuwa ni tunatumia tena hela nyingine kuwekeza kwenye masuala ya miundombinu. Kuna tatizo kubwa sana bado. Kwa hiyo urais na uongozi wa Rais Samia na Magufuli ni yale yale tu, ni yale yale tu. Magufuli alikuwa mbabe, huyu sio mbabe sana, ni alisema ataongea taratibu polepole, lakini there is no change in the terms of economy, of freedom economy. There is nothing, nothing. No economy freedom, no, hakuna uchumi, hakuna uhuru wa kiuchumi wala hakuna uhuru wa kifikira, hakuna kabisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mageuzi ya kifikira na mageuzi ya kiuchumi ndio yatuongoze sasa vijana kwenda miaka 60 mingine ya uhuru.
Bwana Nicholas Clinton, naona hilo umelijibu kwa urefu zaidi, labda kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kiko sawa, kwa hiyo ukaamua kukiweka sawa, ndio maana umejibu kwa urefu zaidi.
Naam, naam, naam.
Bwana huyo ni Bwana Nicholas Clinton ambaye ni mwenyekiti wa Juvima kama sijakosea, ambaye tulikuwa naye kwa dakika hizi, na mengi tumeyazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa ndani ya chama, pia nje ya chama, kuhusiana na masuala ya upinzani, lakini pia tumegusia kuhusiana na katiba mpya, tumegusia kuhusiana na masuala ya uchumi, na lakini pia tumegusia kuhusiana na mtazamo wao wenyewe kuhusiana na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, lakini pia mikakati yao ya kuelekea 2025 labda wamejipangaje.
Naam, naam.
Lakini sasa tumalizie kwa sababu naona pia muda unatupa mkono na nadhani utakuwa na majukumu mengine, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia. Ipo siku na tutakuja kwa ajili ya hilo swala, nadhani tutaliongea kwa uzuri zaidi. Labda kwa kumalizia sasa, Juvima sasa mmejipangaje kama nyinyi kuhakikisha labda Juvima inaanzia kwenye ngazi ya matawi hadi taifa, sio inakuwa kwenye taifa tu. Tuangalie sasa, kuna watu ambao wapo kwenye matawi huko, kwenye mashina, wanafanya kazi na chama kinaendelea kukua.
Naam, Jumuiya ya Vijana wa Mageuzi, Jumuiya ya Vijana wa Mageuzi Juvima, tunaendelea. Mfano sasa hivi tuna mkakati wa miaka 5, yani tuna mpango mkakati wa miaka 5 kwa 2021 mpaka 2025. Mpango huu unalenga kuwafikia vijana mbalimbali hapa nchini, kwa maana vijana kule kwenye vyuo, kwenye middle schools tunaenda kule, lakini pia tuna mpango wa kuhakikisha tunashirikiana vijana wenzetu wengine kwenye vyama vya siasa, taasisi zisizo za kiserikali, lakini pia jukwaa la kimataifa, kwenye majukwaa ya kimataifa ambao tumeendelea kufanya kama jumuiya ya vijana na pia lakini pia kuwa tuna mpango wa kuhakikisha kwamba jumuiya nani NCCR Mageuzi na jumuiya ya vijana inakuwa na viongozi vijana ambao wanatoka moja kwa moja, kwa maana yani kuandaa vijana kuwa viongozi. Hili ni la muhimu sana. Kwa hiyo jumuiya ya vijana tunazo plani ambazo zinatekelezwa, zinaendelea kutekelezwa na zingine zimeshaanza kutekelezwa na zingine zinaendelea kutekelezwa kutokana na kutegemeana na mazingira ambao tunakwenda kufanyaje, kwa ambao tunakutana nayo kwa wakati fulani, wakati huu, wakati huu, lakini tupo kwamba tumenandi. Na sisi tunaamini jumuiya ya vijana tunaamini sisi ni central ya jumuiya zote jumuiya zote za vijana za kisiasa. Kwa hiyo kama tunaamini tunaweza kuwaunganisha wenzetu. Tunao mpango wa kufanya tuwaunganisha wenzetu. Ndio maana mara nyingi tumejaribu. So mara nyingi tumejaribu kufanya, tumejaribu sana kuhakikisha kwamba tunaweza kuungana na wenzetu kuhakikisha kitu kimoja, kwamba tunakuwa na maslahi ya pamoja kama taifa, kama vijana ambao tunaweza tukayatetea. Kwenye kuna zile maslahi ya vyama vyetu, lakini kuna maslahi ya pamoja kama nini, kama ambao nilikuwa nayasema mfano uchumi. Swala la ukombozi wa kiuchumi, swala la mageuzi ya kiuchumi ni maslahi ya kitaifa. Kwa hiyo hii lazima sisi vijana wote nchini kutoka vyama vyote vya siasa tuwe na majibu kwa vijana wenzetu ambao tunawaongoza na wanatunandi. Lakini fikra ya mageuzi ya kifikra ili nalo ni la msingi kabisa, kuhakikisha kwamba vijana wenzetu tunasema nao mifumo yetu ya elimu inatakiwa kuwaje, mifumo yetu ya elimu inatakiwa kuwaje. Vijana tunatakiwa kuchukua lead kwamba mifumo yetu ya elimu inatakiwa kuwaje. Vijana tunatakiwa kuchukua lead kwenye mifumo yetu ya afya. Unajua life expectancy wa Tanzania ni kati ya miaka 45 mpaka 47.
Life expectancy wa Tanzania. Lazima tufikiri sasa. Lazima tufikiri sasa na sisi kama vijana wa Juvima tunaelekea na tunaendelea kufanya mawasiliano, kufanya matalia pamoja. Kwa mfano mimi ni mwanadiplomasia. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kushawishiana kwa pamoja ili upate, ili ukose, ukose upate, lakini kwa pamoja tuwe na mambo ya msingi ambayo tunaweza kufanyaje tukaunanili. Na kama wenzetu ambao kwenye vyama vingine huko na maeneo mengine nini hawezi kukaa na sisi, bado sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaongoza, tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaongoza katika ajenda kuu mbili za muhimu sana: mageuzi ya kiuchumi, uhuru wa kiuchumi na mageuzi ya kifikira kwa vijana wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hii ndio jumuiya ya vijana wa mageuzi Juvima.
Asante sana Bwana Nicholas Clinton ambaye tulikuwa naye kwa dakika hizi. Naamini umefaidika mengi na umejifunza mengi kupitia kwake yeye. Mikakati mingi ambao umejipanga kama wenyewe Juvima pamoja na NCCR Mageuzi kwa yale ambao wamekusudia kukuletea wewe Mtanzania na yoyote ambaye anafikiria kuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Nyuma kamera ni Swaleh Kasim. Mpaka siku nyingine nitakuletea mahojiano mazuri kabisa na mwanadiplomasia chipukizi Nicholas Clinton.